Ile kule ndogo ile, acha hiyo ile kule ndogo.
Tumsifu Yesu Kristo. Mtoto Mtakatifu. Milele amina. Hamjambo? Wastakishari, hamjambo? Wakipawa, hamjambo? Tumpigie Mungu makofi na vigelegele. Basi tukitambua uwepo wa baba paroko hapa, baba paroko, heshima yako, na baba padre pia, nimeona baba paroko kule na baba padre ambayo anaongoza ibada, walezi, viongozi wa halmashauri, walei, walezi wa Kipawa na watoto, jeshi lenyewe wa usalama ambao umetusindikiza leo. Sisi baada ya kusali pale kwetu Kipawa, tumeambiwa tulete msalaba huku, na sisi jana tulifanya hivi hivi kuupokea kutoka Mongolandege pale mbele ya daraja ya Kinyerezi. Leo tunahitimisha kuja kwenu hapa, tumeuleta msalaba huku. Mungu ametunyeshea baraka zake, mvua zimetuongezea nguvu pia, lakini pia sisi tumesimama makusudi hapa mbele ya mlango ili watoto wetu wasiingie hapa, wakiingia huku watatuchanganya. Kwa hivyo ili wajue kwamba walipo huku ni Stakishari na huku ni Kipawa. Sisi tutageuzia hapa hapa. Tungetamani kusali misa na nyinyi, lakini pia kwa sababu tumeshasali pia kule na walezi wamesema wametuandalia soda, tunaenda kujimwagilia. Sifu Yesu Kristo. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Tunaokimbilia
Ulinzi wako uzazi mtakatifu wa Mungu, utimie kama
Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina.
Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina.
Tumsifu Yesu Kristo. Tumewaletea msalaba, ishara na alama wazi ya wokovu wetu. Upokeeni na nyinyi tafakarini hayo makubwa aliyotutendea Bwana wetu Yesu Kristo pale msalabani, kwani ni pale msalabani alipoyavunja mauti, lakini pia na kutufungulia uzima wa milele, kwamba sisi sote tunayemwamini yeye basi tuweze kupata uzima wa milele. Yeye mwenyewe alijitoa kama sadaka pale msalabani, nasi watoto tujifunze kujisadaki na kujitoa sadaka kwa wenzetu, kuwa wamisionari hodari, kuwatembelea wengine ambao ni wadhaifu, lakini pia kumpenda Yesu, kuwapenda wengine na kumletea marafiki wengi Yesu. Tumsifu Yesu Kristo. Sasa watoto wa kabla hawajakabidhi, tusikize neno kutoka kwenu kama mmetupokea au tugeuze hapa hapa.